Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 22 ya mwezi Septemba mwaka 2024 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutokea katika nchi ya Libya, mchezo ambao unakwenda kuchezwa siku ya Jumapili kama tulivyokuambia, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 jioni. Sasa kuelekea katika mtanange huu, tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao walicheza pale Tripoli Libya, waliweza kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo mnyama Simba ili kuweza kusonga hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho barani Afrika, basi wanahitajika kupata ushindi wa aina yote ile, lakini sare ya magoli itamuondoa mnyama katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba anahitaji kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo Simba wanaelekea katika ule mchezo dhidi ya Al Ahly Tripoli wakiwa na lengo moja tu la kupata ushindi. Kama matokeo yatabaki sare ya 0-0, basi mikwaju ya penati ndiyo ambayo itaamua klabu gani ambayo itakwenda kusonga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na historia inaonyesha klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli sambamba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wamekutana mara moja, mchezo ambao umechezwa wiki iliyopita, na katika mara hii moja imepatikana sare. Hakuna mbabe kati ya Al Ahly Tripoli dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Al Ahly Tripoli, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, kwa sababu Simba akifanikiwa kuiondoa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli, basi moja kwa moja atakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa michuano ya CAF Simba atakuwa amefanya back to back mara sita mfululizo na kuweza kuingia katika orodha ya vilabu bora kama Al Ahly ambavyo vimekuwa na historia ya kuingia back to back group stage ya CAF. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba bado anafukuzia rekodi zake katika anga ya kimataifa. E bwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kuweka wazi jeshi lake ambalo linatarajia kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Musa Kamara. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 atakwenda kusimama Abdurazak Hamza, huku center back namba 5 ni Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji Yusuphkagoma, huku winga namba 7 akitarajia kuanza Edwin Balua. Eneo la kiungo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya Simba ni Leonel Ateba. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Jean Charles Ahoua, huku eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza SGR Budo Joshua Mutale, ambapo Simba wanaimani naye kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa na kuipeleka Simba Sports Club group stage ya CAF Confederation Cup. Hiko ndicho kikosi cha mnyama Simba ambacho kitakwenda kupepetuana na jeshi la Al Ahly Tripoli. Tuambie kwa kikosi hiki ambacho Simba wanakwenda kuanza nacho, je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni yako katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.